Makabiliano hayo yalianzia hapa eneo la Gatimu kwenye barabara kutoka Gilgil kuelekea Nyahururu. Watu wanaodaiwa kuwa kutoka kundi pinzani la wafuasi wa Maina Njenga wanadaiwa kuanza kumiminia risasi msafara wa Njenga na kuwaua watu watano papo hapo, miongoni mwao wanawake wawili, wote wa umri wa kati ya miaka 30 na 40. Ni tukio lililovutia umati wa watu walioacha shughuli zao kuja kushuhudia. Maina alikimbizwa katika hospitali ya Nyahururu. Alipata majeraha ya mabega na mikononi na alielezea kuwa habaini lengo la shambulizi hilo.
Tulikuwa kwa gari ya Subaru.
Alafu nini ingine ikaendelea? Mlikuwa gari ngapi, watu wangapi?
Ilikuwa gari mbili.
Mlikuwa mnaelekea wapi?
Tulikuwa tunaelekea hapa Nyahururu Fedi. Tulikuwa tunaelekea Fedi. Kuna wazee walikuwa hapo. Tulikuwa tunaenda kukutana nao.
Inadaiwa kuwa Maina Njenga alikuwa akisafiri na kikundi cha watu kuelekea eneo la Pesi huko Laikipia kuhudhuria hafla ya kifamilia kabla ya shambulizi hilo linalosemekana kutekelezwa na watu waliokuwa kwenye gari tofauti lililokuwa likiwafuata. Dereva wake na wa gari la walinzi wake ni miongoni mwa waliouawa.
Watu kama saba hivi. Watu kama saba walikuwa wanatufuata na gari.
Still investigating the issue to establish exactly what happened.
Polisi tayari wameanza uchunguzi wa kubaini waliotekeleza tukio hili. Kwa siku za hivi majuzi kumekuwepo tofauti miongoni mwa wafuasi wa Maina Njenga, huku kukiwa na makundi mawili pinzani. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.